Pepe mdogo wangu, unajua kuna kitu nakiona ndani yako, yaani kuna nguvu nazo za ajabu. Nakumbuka mara mwisho Malax na Mzee Dizo walikuwa wanaongea swala la kutoa wewe nguvu. Walivyokuwa wanataka kutoa nguvu, walipigwa shoti wakaanguka. Una kitu gani ndani yako?
Kulthum aliambiwa na Malkia anipatie nguvu. Alinipatia nguvu na akaniambia niyayuke.
Uyayuke inamaanisha upotee?
Ndio.
Uliwezaje?
Kwa mimi mwenyewe sikuweza, lakini zile nguvu alizonipatia niliweza na nikayayuka, nikaja kuibukia sehemu ya mbali sana. Ndipo nikakutana na mbaba mmoja na yeye akaniongezea nguvu, ndio mpaka hivi leo unavyoniona.
Kwa hiyo mdogo wangu, inamaanisha hata hapa unaweza kupotea?
Ndio.
Sasa kwa nini usipotee wakati Mzee Dizo pamoja na Milax wanataka kukupatia nguvu za ubaya?
Kwa hapa sio kama nashindwa kupotea, ila toka siku ya kwanza tulipofika hapa walitokea uzio ambao hata nikitaka kupotea nikashindwa.
Sawa, lakini inabidi tutafute namna tutoke hapa, maana kila siku Milax pamoja na Mzee Dizo wanajitahidi kutaka kutoa hizo nguvu. Ipo siku wataweza. Kabla hawajaweza, inabidi tutafute namna tutoke hapa.
Sawa.
Hivi kwa nini kila ninachokifanya kinafeli? Lakini ni uzembe wangu. Niliambiwa nipeleke nyeti za Mzee Dizo ili kila kitu kiwe sawa. Sana feli wapi? Ngoja. Leo iwe mbichi iwe imeiva, lazima nizichomoe. Choka kuumiza kichwa.
Vipi, umekuja saa ngapi? Nimechoka sana. Vipi, kuna mpya gani?
Hakuna mpya. Niko tu nazunguka zunguka kuangalia mazingira na kutafakari cha kufanya.
Sawa, ngoja mimi niendelee kupumzika. Vipi, bado umesimama hapa? Kuna jambo gani?
Kwa nini kuna tatizo gani kusimama kando yako?
Hivi Chopoti, kwa nini ulinizuia ile siku ambayo nilikuwa napambana na Kulthum? Ulikuwa na maana gani? Nalipa. Vitu vingine acha kuwekea manani. Achana kushindana na wanawake. Sijui unanielewa? Unanipangia jinsi gani ya kuendesha ujini wangu? Nalipa, acha ubishi. Wewe unaelekea wapi?
Ona sasa angalipa. Ushaanza. Unapenda sana ubabe. Sasa ya nini kujua kama anaelekea wapi? Niache Chokoti. Maana yangu utaielewa punde si punde. Wewe binti, wapi unapoelekea?
Nilipewa maelekezo na Zuku kwamba naweza kuchukua urithi wa
Umejizatiti. Ongoza njia hii, utakutana na vazi. Kama wewe unaweza kuteuliwa, basi hilo vazi litakufaa.
Watakuwa wamefikia wapi hawa? Ngoja nimwangalie Zaituni. Huyu ni nani na amefuata nini kwa Zaituni? Ngoja nimwangalie na Kulsum. Hongera sana Kulsum, umefanikiwa kuvuka mti wa kwanza. Sasa bado kuna mti wa pili pia. Acha niendelee na ibada.
Kwa nini ulikuwa unanizuia? Halifa, usipende sana kutumia nguvu, tumia busara. Tambua kitu kimoja Chokoti, mimi ni kiumbe mwenye nguvu sana ambaye sijawahi kushindwa na kitu chochote. Sasa hizo nguvu zako unataka kutumia vibaya, sio? Unanielewa? We binti, umewezaje kuchukua hili vazi?
Nimefuata maagizo.
Unachokitaka kupitia mimi kinaweza kuwa.
Nashukuru, naahidi kutimiza.
Hivi mnadhani mnaweza mkanitoroka? Labda tu niwache mraundi round tu. Kisha mrudi. Haya. Huko. Pita huko, pita huko, pita huko. Wewe pita huko. Pita huko bana. Wewe kwani wewe huoni njia? Huoni njia? Huoni njia huko? Pita bana, nataka kuona nyuma yangu mimi. Pita bana.
Ngalipa. Ngalipa. Ngalipa.
Nakusikiliza Ligato. Kuna kitu chochote kipi ambacho umekuja nacho?
Naona safari yangu kwenda kufuata Usinga umefika. Maana kila ninapowafuata wanipatie news wanakuwa ni wabishi.
Hicho ndicho ambacho nilikuwa nakisubiri kutoka kwako. Anza safari.
Sawa. Acha nianze safari sasa.
Twende. Huko na kwani mpaka upite naye huyu.
Umewapata wapi hapa?
Nimewakuta huko wanataka kutoroka.
Walikuwa wanataka kutoroka? Hasa huyu ndio kimbele mbele kwa sababu una nguvu. Inabidi tuweke kifungoni.
Ni kweli hilo kilichobaki.
Ni nitamwadhibu.
Jisaulishi.
Ah. Tukafungie.
Haya.
Mbona endelea kunifuatilia? Shida nini?
Bibie Rahima,
Ndio.
naona umerudi tena kwa mara nyingine. Rahima, naona taratibu unakwenda kuchukua cheo cha Tanaka,
Ndio.
lakini safari sio rahisi kama unavyofikiria. Ila unakumbuka nilikuahidi nitakufikisha hapo ambapo unapataka.
Ndio, nakumbuka.
Ili uweze kumpindua Tanaka, basi kuna safari ndefu unatakiwa kuenda. Kuna mto unatakiwa kuvuka, lakini tambua kutakuwa na vikwazo vingi sana. Lakini hivyo vikwazo ukivishinda ndivyo vitakavyokufanya ukalie kiti cha Tanaka. Sasa Rahima, anza hiyo safari.
Asante, nashukuru.
Nataka unieleze shida gani? Kwa nini unanifuatilia?
Shida unajua, namtaka Lecho wangu.
Nataka Lecho wako?
Ndio maana yake.
Lecho yule ni wa kwetu, sio wa kwenu.
Unamjua Lecho ni mtu wapi?
Haijalishi umemtoa wapi. Yupo katika milki yetu.
Sio kweli. Yaani wewe hizo nakushangaa sana. Wewe unakimbia unafanya kelele wakati hao watu wanategemea kuwa nao karibu hao ni wabaya. Sasa kwa kuwa sijui hujui, ndio maana unafanya kelele kwenda huruma sana wewe.
Wabaya?
Mbona wema kwako eh?
Unamaanisha nini?
Nakuza unaona wema kwako? Ukitaka nikueleze, niahidi, unaniletea Lecho mlete.
Hapana, nifumbue kwanza. Wabaya kivipi? Nani wakina nani?
Siwezi kukufumbua. Nataka unijibu, utaniletea Lecho baada ya nikikuelezea hautomleta.
Tutafanya makubaliano.
Vizuri. Kama kwa makubaliano itakuwa vizuri. Sasa nakwambia hivi. Huyo Milax unamwamini. Unajua ana lengo gani na wewe?
Milax huyu.
Kwa taarifa yako anataka achukue nyeti zako.
Nyeti?
Oh. Anataka nyeti zako achukue. Sasa wewe unajifanya kelele, unajifanya unathamini, yatakuta mambo wewe.
Kama lina ukweli.
Kama uamini, endelea kuwabembeleza, lakini mimi ungefanya la maana, ungerudishia Lecho hapa. Mimi ningejua jinsi ya kusaidia wewe. Sasa tuingie makubaliano mimi na wewe. Nirudishie Lecho, mimi nitajitahidi kukusaidia wewe.
Naomba tukutane siku nyingine kwa ajili ya makubaliano.
Kwa maana leo hauko tayari kwa hilo.
Niache kwanza nifikirie. Umenishtukiza.
Ah, kwa umechukulia rahisi hilo swala la kuchukuliwa nyeti. Shauri yako kama unataka msaada kutoka kwangu. Haya, kama unaona hamna faida, unaweza kaendelea na safari zako. Lakini mimi niko kwa ajili ya kusaidia wewe.
Nipe muda. Nitalifanyia kazi.
Haya, unaweza kaendelea na safari zako.
Msaidizi wa Malkia Zuhura, unaenda wapi?
Safari yangu mimi wewe haikuhusu.
Hapana, nilikuwa nataka nikuelekeze njia.
Asante. Ninaweza kutambua njia nzuri ni ipi na njia mbaya ni ipi.
Sawa, asante yako itakuponya.
Sio kwamba nimekudharau. Hapana, lakini natakiwa nipambane mimi peke yangu.